Kama kuna breakup moja kwa mitandao imeniuma guys, ni hii ya Njugush na Wakavinye, ya Njugush na bibi yake. But again, people in marriages, kuna wenye sometimes you take mnachukulianga your partners for granted. Yaani unaona mtu just because mtu anakupenda you think that you can mfanyaye ni madharau na hawezi kuacha. Mmefuatilia historia ya Njugush na bibi yake. Njugush hakupigana and maze these guys, huu ni mwanaume huu, hao ndo wanaitwa ma gentleman, ma gentleman hawa sasa kina Njugush, watu kama kina Njugush. Njugush aliamka na akatoka na nguo zake and that was it, hajairudi tena. No fight, no argument, no nothing. Njugush alitoka na akaenda because alikuwa amechoka na ile tabia, because some rumors zinasema kwamba huyu bibi yake alikuwa anamcheat, anamcheat, anamcheat. Hmm? Mnafanya story ile inasemanga mwanamke Mkamba hawezi aminika ikawa ukweli, na mimi mwenyewe ni Mkamba na najua mimi naweza aminika. Hmm? So this lady tu alikuwa ana cheat Njugush behind the back. Hmm? Na wakati Njugush aliona hii imefika mwisho akajitoa. Na mazee, ukiona mwanaume amefika place ya ku walk out, that man amevumilia, that man amechoka, yani amechoka. If you ever see a man amechukua decision ya, because men sometimes argue a lot when it comes to family, huwa wana argue sana, especially a man mwenye anajaribu kukeep familia yake, but when itafika a point, a certain point, uone that man ameamua kuwalk away of the home, hata haja kuitisha kiti, hata haja kuitisha mattress, aenda akaanzia, like amechoose to kuwalk away, just know that that man amevumilia mengi. Just know that huyo mwanaume anahitaji counseling ASAP, like amevumilia sana sana. Sometimes when una treat mtu wako huwa ina matter sana. And it's so sad that utakaa na mtu hivi amekuzalia whatever and umemzalia mumekaa vizuri, and then as a woman you decide, you know what, it's high time nianze kucheat cheat. Na it's not like ni shida ya pesa, nothing, hakuna shida iko pale ya like una cheat sijui niseme for pressure ama for nini. Hii breakup ya Njugush imeniuma, and these people have been together for long. Kama kuna watu nilikuwa naangalia kwa mitandao nasema bwana, kama hawa wako pamoja hata mimi nita. Kama kuna watu walikuwa wananitia moyo ni hawa Njugush. Njugush na Abel Mutua, those two people, those two families huwa zinanitia moyo sana, and kusikia wameachana bwana is something kidogo haiaminiki. Unajua hata side za kwetu kuna a man did the same as Njugush, eh? Kuna mwanaume like kwa kijiji tu kwa boma, kuna mwanaume ashaitoka hivyo. That time I was young so I don't know what exactly happened. Huyo mwanaume tu alitoka hivyo, like alitoka ni kama anaenda kazi. Kumbe venye alitoka alivaa longi tatu ndani. Okay? Amevaa material ndani na jeans juu and then akatoka na viatu, akavaa viatu na akaenda. Kale kabagi amebeba, unadhani amebeba lunch, kumbe amebeba tu shati twa kubadilisha. And till today ule mwanaume hajairudi kwa ile boma, na ni kwao, not like ni kwa wenyewe, hajairudi kwa ile boma. Kwa ile boma hajairudi kabisa. Anaishingi tu huku Nairobi, unasikianga fulani ameonekana Nairobi, hajairudi kwao. Kisa na maana mamake alikubali kushikilia mwanamke, like alikataa kabisa huyo bibi yake aende. Sasa nikiwa mkubwa ndo sasa napatwa na story, huyu mwanaume alikuwa anapigwa. Some men wanapigwa kwa hizi ma marriages. Huyu mwanaume alikuanga anapigwa na bibi. Na since kuna wanaume wamelelewa in a way that kuinulia mwanamke mkono ni ngumu, yeye alikuwa anavumilia until haingevumilika anymore till today. And that time I was very young till today. So tunaweza kuwa tunasema hapa Njugush alichitiwa sijui, labda hata Njugush alikuwa anatandikwa kama mtoto because Njugush ni mwili dogo, hmm? Na bibi yake ni yule kibonge. Labda hata Njugush amepitia hata abuse mingi za kutandikwa sijui nini. Labda apart from cheating, Njugush amepitia mashida mingi sana na hatujui. And it's so sad because someone who is doing comedy ni ngumu sana ujue when this person is telling the truth or when this person is doing a comedy.
Njugush amefanya tu comedy twingi sana. Kwanza kuna ingine alifanya hapo about Valentine's Day. Na analia cha ukweli. Analia. Labda this man was crying juu ya mashida zake and because ni comedian, si tunadhani, oh, it's just a comedy. Comedian ni ngumu sana ujue wakati wako serious. Ama wakati they are going through a lot because they cry thinking ni comedy, kumbe this msee is suffering. Njugush amefanya tu script twingi sana pale, ni kama anadharauliwa na wanawake, anapigwa. Could it be this thing was happening in his marriage? Unaweza pata alikuwa anawekwa ma 1 2 3 kutandikwa, ni kila kitu pale nyumbani and tunadhani tu ni something normal. You know some women are very controlling when like some women ni very very controlling. Ndio nasemanga tu ukipata mtu hivi mumeoana, mumeelewana, mnaishi vizuri, bwana shikilia, try your best to keep that marriage. Eh, watu huku nje wanasuffer. Unaweza hata pata Njugush ni kama niye tu alikuwa mwanamke, like alikuwa amezoewa. Hmm? Alikuwa huyo mwanamke alikuwa amemtakia advantage kama kitu ingine. I judge people but I don't judge Njugush walking away from his home and his family because I know kwa mwanaume ikifika hapo ni ngumu. Mwanaume anatoka aache watoto wako. You know how much Njugush loves watoto wake. Unajua venye Njugush anapenda watoto wake. Eh? Njugush mwenye amenunua hadi metro. Ushaipanda metro ya Njugush, ameweka jina ya mtoto wake. Njugush metro amenunua metro bus, ameweka basi kwa hii sacco ya metro, ameweka jina ya mtoto wake. Alafu uniambie that person anaweza amuka tu hivi hivi aamue kuacha ile familia yake, wale watoto wake bila baba hivi eti. No, no bwana, ule mtu si wazimu. Even the rumors zinasema anajaribu kufight custody of the kids, which is very hard in this Kenya because a child that is under 18 anakaa tu na mamake if the mom is capable of kumulea. And in this case bibi ya Njugush haja abuse watoto in any way, so ni ngumu sana apate watoto. Mwanaume hawezi amuka ati aache mtoto wake hivi hivi, mtoto anapenda ati a walk away from her home, his home. No, there must be something. Alipushiwa, he was pushed, alisukumwa, alisukumwa akafika kwa kona, akavumilia, akavumilia until angevumilia anymore. Uvumilivu ika run out, akaamua kuenda. So if you unafanyia bwanako vitu vya dharau madharau, kaa ukijua tu kuna siku atakuachia mboma. Men sometimes when it comes to men, peace inakuanga very important, peace of mind. Mwanaume hawezi kuwa na work hard for the family lakini the bibi is giving him headache throughout. To make the matter worse, the bibi ameanza kucheat cheat. Eh. Nani ako ready siku hizi auliwe na ukimwi? Sasa nani ako ready kuuliwa na ukimwi juu we mimi naye uniui na ukimwi nikiona. Nitakuachia ukimwi yako upambane nayo. Hii uniui nikiona. So who is ready kuuliwa? Some people wana choose to walk away. Sad bwana.